Karibuni sana shule ya sekondari ya wavulana Karatu. Karibuni sana wanangu. Hapa tupo karibu sana na kivutio cha utalii cha Ngorongoro. Ukipata ufaulu mzuri basi utapata wasaa wa kwenda kujivinjari huko. Hii ni kwa udhamini wa mkuu wa shule hii Bwana Anei. Baadhi ya wanafunzi wetu wa Form 5 mtatumia darasa lile pale. Kwa kuwa madarasa ya Form 5 ni mengi, lenu linaitwa NPL. Hapa walisoma wengi na wakafaulu vizuri sana. Yupo kijana kutoka Mbagala, Mbwana Ali Samatta, naye alipita hapa. Wanafunzi wangu, acha niwapeleke darasani sasa mkalione darasa lenyewe. Lakini darasa hili linatazamwa sana na watu kwa kuwa ndilo linalowapeleka wanafunzi waliofaulu vizuri kutalii Ngorongoro. Ukifanya vizuri hapa utasifiwa sana na ukikosea utasemwa sana. Kwenye darasa hili kuna picha nyingi sana, hadi za wale waliofeli wakaondolewa zipo pia. Nitawaonyesha kila dawati na nitawaeleza na picha zake pia. Karibuni sana. Hili ndilo darasa lenyewe. Ni darasa zuri sana kwa muonekano, na juzi tu limekarabatiwa na limepigwa rangi ya maana sana, ndio maana linavutia sana. Sasa kwa utaratibu huwa tunampangia kila mtu pa kukaa na tunampa sifa za hilo dawati. Karibu sana Moses PHIRI, wewe utakaa hapa. Kwenye kiti hiki alikaa Miss Tambwe, alifanya makubwa sana kabla hajahama darasa na wanasimba walimpenda sana. Lakini siku za karibuni alikuja mwamba Meddie Kagere, naye alipata sifa nyingi sana, maana ufaulu wake kila temu ulikuwa juu mno. Ukitaka kujua ugumu wa kukaa hapa basi muulize Lokosa Junior, yule kwenye picha pale juu atakueleza. Haya, keti hapa, ila usisahau kuwa karibu na headboy John Raphael Boko, atakusaidia sana huyu. Kambole, wewe utakaa hapa. Kiti hiki walipita wengi sana, wote walikifanya kionekane hakina maana. Hapa alikaa Yikpe, Molinga na Sapong. Hawa hawakufanya cha maana kwa wananchi, ndio maana bado ni kipya. Lakini ukiweza unaweza kuwa unaangalizia kwa jirani yako Fiston Mayele, ana akili sana huyo. Wewe Bernard Morrison sio mgeni wewe, si ulimaliza chuo wewe? Si ulikitupa hiki kiti wewe? Sasa imekuwaje umerudi kukaa tena hapa? Ila sawa, asante kwa somo zuri la kutoka mahali usitoke vibaya, kuna siku utarudi pale. Haya, wape maarifa wenzako, lakini usiwaponze tu. Kipre Junior, wewe kaa pale nyuma, hakikisha muda wote unaitazama picha ya Kipre Cheche. Hakikisha kila mara unaongea na Idinado, ana maarifa mengi sana huyu, lakini kinachomfanya asije shule kwa sasa ni majeraha tu, lakini huyu ni mtu kuwa naye karibu huyu. Mohamed OUTARRA, naona umekiwahi hicho kiti hapo nyuma. Hapo alikaa Ivory Coast Serge Pascal Wawa. Hakikisha unasoma sana uzidi ufaulu wake, maana hawakawii kukufukuza shule. Mimi nadhani nimemaliza. Na wewe ndo Azizi Ki, mbona bado umesimama? Wacha nimalizie na wewe Azizi Ki. Hakikisha unakuwa karibu sana na Feitoto, mwambie akuonyeshe mitihani na marks za Niyonzima yule kipindi wakimuita Fabregas. Mwambie akuonyeshe siti yako, lakini kama haitakuwa vibaya unaweza kwenda upande ule ukachungulie uone mwamba wa Lusaka huwa anajisomeaje. Mwisho kabisa, kiongozi wenu wa darasa kwa sasa atakuwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Huyu atawasaidia kumpata monta wenu. Kumbukeni, mwenye ufaulu mzuri atapata nafasi ya kwenda kujivinjari kwenye mbuga ya Ngorongoro, na anayejua kuwa atafeli ahakikisha anaanza kurudisha baadhi ya mabegi yake nyumbani, abakize tranka pekee. Kocha Zora ni Maki, wewe chukua CD za Uchebe na Profesa Nabi, zitakusaidia kujua nini ufundishe kitakachowafanya wanafunzi wako wafanye vizuri kuanzia mitihani ya ndani na ile ya interschool. Haya, mimi naondoka zangu, tutakutana baadaye kwenye somo la uchumi.